Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa Pasaka hii. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwamba anaendelea kutuongoza na kutulinda. Asante kwake Mwenyezi Mungu anaendelea kutufungulia njia na kututetea katika hali nyingi sana za maisha. Tuendelee kuunganika na Mwenyezi Mungu kwa vyovyote vile. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Esther sura ni ya 5, tasoma mstari wa 9 hadi 14. Hamani alitoka huko karamuni mwenye furaha tele na moyo mkunjufu. Lakini alipomwona Mordekai penye lango la ikulu, hasimami wala hamtetemekei. Hamani akawaka hasira. Hata hivyo alijizuia akaenda zake nyumbani. Alafu akawaalika nyumbani kwake rafiki zake na kumwomba Zereshi mkewe ajiunge nao. Ndipo akaanza kuelezea juu ya utajiri aliokuwa nao, wana aliokuwa nao, jinsi mfalme alivyompandisha cheo na jinsi alivyopewa madaraka zaidi kuliko maofisa wengine wote wa mfalme. Hamani akaendelea kujitapa. Isitoshe, Malkia Esther hakumwalika mtu mwingine yeyote pamoja na mfalme isipokuwa mimi tu. Hata kesho pia ametualika mimi na mfalme. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi: kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake. Kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Wazo hilo lilimfurahisha Hamani, naye akatengeneza mti wa kuulia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani haya mambo yote hayamridhishi, hata ridhika, hata furahia, hata sikia vizuri kama ataendelea kumwona Mordekai kwenye lango la ikulu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hapo mahali ambapo uko ukilia na kuomba haki zako upewe haki zako, kuna mtu fulani mahali fulani haridhiki, hataki kukuona. Yaani anataka kupambana uondolewe ndio aridhike, uondolewe ndio afurahi, utolewe hapo ndio moyo wake upate amani, ndio moyo wake usikie vizuri kwamba angalau ameenda, mimi nasikie vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Haridhiki. Kwenye somo letu la leo, background yake ni kwamba Kulikuwa na Esther, Mordekai, na Mordekai akatambua njama ya kumuua mfalme. Lakini ilipochunguzwa kutokana ni ukweli, hao watu waliuawa. Lakini Hamani akapandishwa cheo na akaambiwa ni kwamba kila mtu amuinamie, amsujudie. Je, kuna watu ambao wanapenda madaraka, kuinamiwa, kusujudiwa, kupewa sifa, kila kitu. Lakini Mordekai alikataa kufanya hivyo. Na Hamani akapanga kumuua nani? Kumwadhibu nani? Mordekai. Na akaona kumwadhibu Mordekai tu peke yake haitatosha, akasema na Wayahudi wote. Kuna watu ambao wanaona kukuadhibu wewe tu haitatosha. Anataka kuadhibu wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na ukoo wako full. Ndio mteseke, muumie, mkose amani. Kwa hivyo alipanga njama akaenda mpaka hata kwa mfalme Hamani ili sheria itungwe, na hata akasema ako tayari kutoa fedha. Ndio wanasema, unajua kuna watu wako tayari kutoa pesa zao ili kukuumiza wewe, ili kuumiza wewe pamoja na familia yako. Wako na ni wengi wako tayari kutoa fedha ili wakuumize wewe pamoja na familia yako. Pamoja na familia yako. Wako tayari. Kwa hivyo wao kutumia pesa ili kukuumiza sio kitu kigumu. Lakini Mordekai aliamua kutumia mbinu za kupiga magoti na kusali. Baada ya kuongea na Esther, waliamua kufunga na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Aliamua kufunga na kusali. Waliamua kufunga na kufanya na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wanataka kukuangamiza wewe, wanataka kufanya maisha yako kuwa magumu. Utapona tu kama utafunga na kusali. Utapona utakapofunga na utakapo kujua umuhimu wa kufunga na kufanya na kusali. Vita vingine jamani hatuviwezi kwa sababu hauna ofisi, hauna fedha, hauna chochote, hauna mtu ambaye unajua uko juu. Lakini kama unamtambua Mungu, mtu ambaye anamtambua Mungu, Mungu humpigania. Mungu humtetea. Mungu humpigania, Mungu hufanya nini? Humtetea. Kwa hivyo Mordekai pamoja na Esther walipiga magoti na kusali. Baadaye Esther akamwendea mfalme na akakubali kuja mwaliko wa chakula cha jioni kwa karamu. Na baada ya kuja akawaalika tena, akasema ombi lake nini?
Wakiwa pale akasema hivi, kusoma Esta 5 mstari wa 7. Esta akamjibu, ombi langu ni hili, kama uradhi, ewe mfalme, kukubali ombi langu, basi naomba wewe na Hamani mje kesho kwenye karamu nyingine nitakayo waandalieni. Wakati huo nitakujulisha ombi langu. Amepeana ombi lake ni kwa sababu amesali na amepiga nini? Magoti. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, somo letu leo limesema namna gani? Hamani alitoka huko karamuni mwenye furaha tele na moyo mkunjufu. Lakini alipomwona Mordekai penye lango la ikulu, hasimami wala hamtetemekei, Hamani akawaka hasira. Ujue kuna watu ambao okay, wanakuwa na furaha, sisi tuingili furaha yao, lakini wanapoona kwamba hatujali, hatushughuliki na maisha yao, hatuwasujudu na kuwaabudu na kuwapea visifa ambazo haziko kama watu wengine wanavyofanyia, wanawaka hasira, wanasikia vibaya sana, wanasikia vibaya sana. Ni vile wanashindwa, nitafanya aje, watu wananiangalia, lakini wakipata nafasi wanaweza kwa kufanya kitu kibaya sana. Wanatushangaa kwamba hatushughuliki kuwasifu, hatushughuliki kuwasujudia. Sisi tunamtambua Mungu. Sisi tunamtambua Mungu aliye hai. Tambua Mungu aliye hai. Kwa hivyo wakina Hamani wanapoona hatuwasujudu, wanapoona hatuwasujudii, hatushughuliki na wao, wanaumia kwa sababu wanafikiria, wanatarajia tufuate watu wengine wanaowafanyia hizo vitu. Kwa hivyo Hamani aliwaka hasira, alikasirika sana, lakini akashindwa nitafanya namna gani. Hata hivyo alijizuia, akaenda zake nyumbani. Akiwa nyumbani, akawaalika nyumbani kwake rafiki zake na kumwomba Zereshi mkewe ajiunge nao. Hawa watu wanapenda kujisifu. Utasikia wakijisifu jinsi wamefanya, wametenda, watafanya, wako na mipango mikubwa, utasikia wakijisifu. Huwa wanaita vikao, wanaita watu sapa kwao, na ujue ajenda kubwa ni wewe. Wanauliza maoni ya watu wengine, tumfanye namna gani huyu mtu? Tutamfanya aje huyu mtu? Ndipo akaanza kuelezea juu ya utajiri aliokuwa nao. Mimi niko na mali, haka kamutu kadogo hakawezi nisumbua. Mimi niko vizuri, huyu mtu mdogo hawezi nikosesha nini? Amani. Aliongea juu ya utajiri wake, aliongea juu ya watoto aliokuwa nao, jinsi mfalme amempandisha cheo, na aliyefanya kazi ikafanya apandishe cheo ni Mordekai. Mordekai hatambuliki mahali popote, na jinsi alivyopewa madaraka kuliko maofisa wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani aliendelea kujitapa.
Isitoshe, Malkia Esther hakumwalika mtu mwingine yeyote pamoja na mfalme isipokuwa mimi tu. Hata kesho pia ametualika mimi na mfalme. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Mordekai, yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Shida yake ni wewe pale mlango ya ikulu. Shida yake ni wewe kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo parokia. Shida yake ni wewe. Hataki kukuona. Hataki kukuona. Ni mara ngapi watu hawataki kutuona? Angalia hata mahali pako pa kazi. Kuna watu wengi ambao hawataki, hawana amani kwa sababu uko. Hawataki kukuona kwenye hiyo kampuni. Wanaona kwamba unawazuia kupokea sifa. Hawataki kukuona. Mordekai, Hamani hataki kumuona kabisa. Ila hali Mordekai ako na shida zake kwa sababu Hamani ametoa barua za kutaka kufanya nini? Kumaliza Wayahudi. Kwa hivyo hiyo kwa Mordekai ako na shida. Yaani hata wakati mwingine unaweza kuwa na shida, lakini watu mahali penye nitakani uende kupata usaidizi, watu hawataki kukuona hapo. Ni kwa sababu ya mambo yao wenyewe. Ni kwa faida zao wenyewe. Ndio maana hawataki kukuona wewe. Hawasikii wameridhika. Watafanya juu chini wakutoe. Mimi na wewe. Unajua hataki Mordekai hapo kwa sababu Mordekai hamuinamii, hamsujudii. Na tena anapopita hapo, ile dhuluma, ile kunyanyasa, ile kumnyima haki, anakumbuka. Kwa sababu ni ukweli ambao umesimama mbele yake. Wewe ndio ukule, lakini nahitaji haki yangu. Nyinyi sherekeeni, hata hiyo ofisi ambayo uko nayo ilifaa iwe yangu. Hata ile ofisi uko nayo ilifaa ikuwe nini? Yangu. Mkanidhulumu. Ukapewa bure. Ukapewa tu, Hamani alipewa tu. Hamani alifanya nini? Alipewa tu. Sasa shida ya Hamani saizi ni Mordekai. Na Mordekai ni nani? Ni mimi na wewe. Kuna watu hawatutaki mahali ambapo tuko. Wanaona wewe unatishia maisha yao. Wanaona wewe hauwasifusifu, hauwaabudu, hauwasujudii. Unafanya kama upungukie mahali fulani. Na pia uwepo wako hapo unafanya ukweli wa mambo yaonekane. Ukweli wa mambo, ukweli wa vitu unafanya ifanye nini? Ionekane. Ionekane. Usijese na watu ambao moyo wake unamwambia wewe ndio unafanya akose amani. Moyo wako umemwambia kwamba uwepo wako unamkosesha amani. Mtu kama huyo, kama moyo wako ushamwambia kwamba your presence, uwepo wako hapo unamfanya akose amani, huyu mtu atakumaliza. Huyu mtu atakufanyia kitu ambayo sio mzuri. Huyu mtu atakuumiza. Kwa sababu kila mwanadamu anataka kuwe na amani.
Hasa akiona kitu ambacho kinamfanya akose amani na furaha, atakitoa. Sasa kama wewe ndio unafanya Hamani akose amani, atakutoa. Atafanya nini? Atakutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani atakutoa. Ako na kila kitu, lakini anasema wewe tu Mordekai ndio unafanya akose amani, ndio unamfanya akose furaha. Kwa hivyo, kwani wewe tu ndio utafanya maisha yangu kuwa magumu? Atakutoa. Kwani wewe tu utafanya niteseke mahali hapa? Atakutoa. Tumsifu Yesu Kristo. Atakutoa. Sasa hao watu wakina Hamani huwa wanaita watu, wanawashauri, wanauliza watu, tufanyaje? Nifanyaje mimi nataka nipate amani? Wanataka tu utoke ndio wafanye nini? Wafurahi. Kwa hivyo hao watu wanaulizana, wanaita watu kwa sapa, wanaita watu kwa chai, wanaitia watu ka whisky, ka wine, na wanauliza nifanyaje nitoe huyu jamaa? Basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi, kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake, kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Wazo hilo lilimfurahisha Hamani, naye akatengeneza mti wa kuulia. Watu wamemshauri. Huwa nasema wakati mwingine angalia kwenye ushauri ambao watu wanakupea. Wanakushauri vizuri au vibaya. We sio mtoto, uko na akili zako. Mambo ambayo watu wanakushauri, je, ni ya kukujenga, ni ya kukuumiza, ni ya kukuweka namna gani? Sasa Zereshi mkewe na wale marafiki ambao Hamani alikuwa amewaalika kwenye karamu wamesema, wametoa wazo, tengeneza mti wa kumuulia. Tumetengenezewa miti nyingi. Watasema wewe ni mvivu, mtoe. Wewe ndio chanzo cha mgawanyiko kwenye taasisi, kwenye sijui huduma, kwenye wapi, mtoe, muue. Watakusingizia makosa, mtoe. Kwa sababu kumbuka ni kitu wanatengeneza tu. Watakukosanisha na wakubwa, mtoe. Watatengeneza sheria ya kukushika wewe. Tengeneza sheria, alafu watu watafikiria wanafuata sheria, lakini kumbe hao walijua hii sheria tulitunga ili tuweze kushika huyu mtu. Kwa hivyo watatunga sheria, utafikiria sheria inatutetea, kumbe sheria wameitunga Kumbe sheria umeitunga ili kukushika wewe. Wewe ndio target. Watasema unachelewanga kuingia kazini, watasema hawakutambui. So kuna aina nyingi ya miti ambayo itatengenezwa. Watakutengenezea scandal. Watakutengenezea hata scandal ili ufanye nini? Uteseke.
Tengeneza mti na hawaoni makosa na wanajua huu mti wa kukuua. Na chochote ambacho wanatengeneza, wanajua wanatengeneza cha kukumaliza na kukumaliza kabisa, usiamuke tena. Usiamuke tena. Na tena ushapanga, ukishatengeneza mti, kesha asubuhi nenda uongee na mfalme ili upate ruhusa Mordekai afanye nini? Auawe. Neno la Mungu linasema kwamba Hamani alifurahia hilo wazo. Tumsifu Yesu Kristo. Wazo la kuangamiza yule ambao ulikuwa unafikiria ni adui linakuanga wazo mzuri sana. Linakuanga wazo mzuri sana la kumaliza mwingine na kufanya watu wengine wakae vibaya, kufanya watu wengine wateseke. Kwa hivyo Hamani alikubali hilo wazo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, angalia katika maisha yako, kuna watu wengi ambao hawafurahii kwa sababu uko. Hao ndio watu wanapoendelea kukuona hawafurahii. Hao ndio watu watakupangia kitu kibaya, watakufanya kitu kibaya, watakudhulumu, watakutesa, watakuua. Bora tu kazi yao ni kwamba usikuweko, utoweke. Lengo lao kuu ni kwamba upotee, usionekana tena. Na watatumia mbinu nyingi vile nimewaelezea. Tumsifu Yesu Kristo. Watatumia mbinu nyingi vile nimefanya nini? Nimewaelezea. Kwa hivyo tufanye nini? Hawa watu tunaishi nao kwenye kampuni zetu, kwenye taasisi zetu, kwenye huduma, tunaishi nao watu ambao hawataki tuendelee kuweko, watu ambao uwepo wetu unawafanya wanakosa amani. Na sisi tumewakosea. Kwanza hao ndio wanatudhulumu, hao ndio wamekalia haki zetu, lakini wanaanza kujikasirisha. Imagine watu wako tayari kufurahia bora umekufa, ndio warudi kwenye sherehe zao kama hauko. Hii ni mpango za watu, lakini Mungu yuko. Kiendelea kusoma kitabu cha Esther, huo mti aliotengeneza Hamani huko, hapo ndio alifanya nini? Walimuulia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio walimuulia hapo. Ukisoma Esther sura ya 7 kuanzia mstari wa 9. Harbona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliyaokoa maisha yako, ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake. Hapo mfalme akaamuru muulie Hamani papo hapo, naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikawaka. Tumsifu Yesu Kristo. Aina yote ya mti ambayo watu wametutengenezea ili ituue na wabaki wakifurahia wakikula, ikawarudie, ikawarudie, ikaue huko kwao, sisi tubaki tukiwa nini? Salama. Kwa hivyo siku ya leo tunapo kwenye tafakari yetu, jua kwamba haya yote hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Mordekai, yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Kuna watu tu hawataki kukuona, hawataki kuona, hujawakosea, kwanza ndio wamekukosea, lakini hawataki fanya kuona. Kwa hivyo kuwa macho, na kuwa macho ni kufanya nini? Kusali na kumlilia Mungu. Ukisali na kumlilia Mungu, Mungu atakufungulia njia na mwenyewe atakulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Na kwa njia ya kipekee na waitisheni nguvu za Roho Mtakatifu. Na waitisheni nguvu za fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, watoto wako wanakutumainia. Kuna watu wengi ambao hawataki kuwaona. Mahali pa kazi, kwenye huduma, kwenye maofisi, hawataki kuona watu wako. Mungu, wewe ambao unafungua njia, Fungulia watoto wako njia. Kule ambako watu hawataki kuwaona, naomba uwape kibali. Naomba uwalinde. Ile miti ambayo inatengenezwa ili kuulia watoto wako hapo, Mungu kaibadilishe. Waliotengeneza ikaulia hapo wao wenyewe. Sisi tubaki tukiwa na amani, tubaki tukiwa na furaha. Ni watu wengi ambao wanatutafuta. Wanatutafuta katika maisha yetu ya familia, katika kazi, katika watoto wetu, katika maendeleo yetu. Wanatutafuta ili watutese kwa sababu hawataki kutuona hata kidogo kwenye hata taasisi zetu. Wanatusingizia makosa. Wanataka kutufanya tuonekane kama sisi ni watu wabaya, wabaya zaidi. Mungu hata katuponye miili na roho. Katuponye miili zetu na roho zetu. Njia zifunguke, tupate uponyaji wa mwili na roho, tupate nguvu na amani ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hata kama hawatutaki, tutaonekana na haki zetu, Mungu atatujibu. Mungu kajibu nia maalum za hawa na Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee, kuna watu wengi ambao hawataki kutuona. Kwa hivyo watahakikisha wametutoa. Mungu tutetee. Padre Pio kupitia kwa maombezi yako tutetee. Mama Bikira Maria, we zidi kuwa mwombezi wetu, zidi kutuombea ili tuendelee kupata ushindi na tuendelee kupata mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba baraka walinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga nawapenda. Tuzidi kusali, tuzidi kumtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.